Twaona hivi sasa ODM kinara wao wamekutana hapo Mombasa kutoa hizo certificate zao, wanazungumzia kuhusu habari ya bandari. Hivi sasa wanasema kwamba wao wakiingia wataregesha bandari. Hiyo miaka mitano hakuna, miaka 5 na miaka 10 hakuna walichokifanya chochote.
Hapa Mombasa tunajua uchumi ya Mombasa. Kwanza ni mambo ya bandari. Mambo ya bandari. Pili, mambo ya SGR. Mambo ya SGR sio? Hii mpango ya SGR ilipangwa na mimi na Kibaki. Mimi najua pale tulitoka na yeye.
Huyu mzee anaendelea kutuambia kwamba huu mpango wa SGR ulikuwa umepangwa baina yeye na Kibaki. Yaani amekaa siku zote ndio amekumbuka sasa. Je, wakati walipopanga yeye na Uhuru wakawa wamekubaliana kwamba yani habari ya poti ipelekwe Naivasha, pia hiyo hakuifikiria. Haya yote wanafanya haya mambo kwa maslahi yao hawa watu. Kwa hivyo watu wameamka bwana. Sasa nyinyi mshasikia watu wanazungumza, ndio nyinyi sasa mwajitokeza kusema kwamba haiwezekani. Lakini watu hawawapi tena kura nyinyi, kaeni mkijua.
Haijafanyika vile tulikuwa tunataka. Lakini nataka nyinyi mnipatie mimi miezi 3, baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 mtaona mabadiliko makubwa.
Kwa hakika wewe mzee Raila una vichekesho vikubwa sana. Unasema unataka upawe miezi 3 baada ya election kuwa utaregesha tena poti Mombasa, utafanya yote hayo kwa sababu umepata pressure ya watu, watu wamekufuatilia, watu wamezungumza kuhusu habari ya bandari, habari ya SGR. Sasa wewe unasema kwamba upawe miaka 3. Hukuweza miaka 10 iliyopita wewe na kikundi chako mtaweza kufanya kwa miezi 3. Kaeni mkipeana certificate hapo, lakini August tarehe 9 ndo mtakipata, msikia mkijua.
Tutabadilisha hapa Mombasa itakuwa kama Dubai. Mombasa itakuwa Dubai.
Bado wewe mzee unaendelea kuzungumza kwamba wewe utaifanya Mombasa iwe kama Dubai. Wewe kwa miaka ya mingi iliyopita wewe ulikuwa kwenye MP wa upande wa Kibera huko, hukuweza kuifanya ikawa sawa sawa. Leo Kibera imekushinda, wewe utaweza kuja kufanya Mombasa ati iwe Dubai? Wewe mzee unachekesha sana. Haya, tuiangalie hiyo Kibera ulivyoifanya na mpaka leo iko hivyo hivyo. Hakuna ulichokifanya chochote. Wacheni kutudanganya nyinyi.
The city doesn't service Kibera, which means that the majority of places don't have running water or sewage or electricity. Hello. How are you? Good, good. What are you guys up to? What are you guys doing? Nothing? Just playing. I guess that's what kids should do. That's good. It's one of the big drawbacks of not having running water and having a sanitation problem is that a lot of diseases are spread through fecal matter, which means that there's quite a bit of cholera, typhoid, hepatitis A, etc.
Kwa hivyo huyu mzee ana kichekesho, anasema atatuletea mandege. Kibera huko wameshindwa kuitengeza miaka hiyo iliyopita mpaka leo, Alipokuwa yeye ni MP wa kule, Sasa anasema atatuletea mandege sijui nini. Hizo ndege mmeziona hizo, majumba mabaya na kila kitu, bure kabisa wewe mzee.
Mandege zinakuwa zinakuja hapa. Watu wa Nigeria, Afrika Kusini, Zambia, DRC, Senegal, badala ya kwenda kule Dubai watakuwa nakuja hapa hapa Mombasa.
Kumalizia haya mazungumzo, huyu mzee hakuna alichokifanya Kenya nzima, hususan watu wa Mombasa wameumia sana. Angalia sasa vijana wameingia kwa vikundi, wanaibia wazee mapesa, hakuna security yoyote nyumbani. Kisha wewe unataka kuja kuwa president, hufai.
Ila na kikosi chake hawakuweza kufanya jambo lolote kwa miaka 10 iliyopita. 2022 mwezi wa 8 watakwenda nyumbani na wataingia watu wapya. Hao yeye na kikosi chake wote hawafai.